أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت.
Mpya na ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya ondoleo la dhambi la wengi. So the blood of Jesus is the new covenant. That saizi hauhitaji kwenda kuua sanamu, kwenda kuua kondoo. Yesu alishakufia hiyo dhambi zako. Na ukimkubali Yesu, unachukua uzuri wa Yesu, because if you believe in Jesus, I tell you something for sure. If you believe in Jesus continuously,
Si ni swali tu ulikuwa unafaa kunijibu, usinihubirie.
yeah, subiri, nakwambia, if you believe in Jesus continuously, you will never sin.
Sasa ngoja.
That is a fact.
Sasa wacha niulize hivi sasa.
Yes.
Umesema the new covenant, sasa ni Yesu alikuwa akuje, he shed his blood for the erasal of sins of humanity.
Yeah, remission of sin. Yeah, correct.
Sasa huyu Yesu tushakuja kwake as the new covenant.
Yeah.
Tunamcategorize kama mtume ama Mungu ama both?
Now, kwa aspect ya mtume, Yesu hakuwahi jiita mtume. First.
Haya, wacha tuoje hiyo. John 17:3 inasema, na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu wa pekee, akirejelea Baba, na Yesu Kristo uliyemtuma.
Yes. Yes, correct.
Kutuma inatokana na word ya mtume. So ushajirefute, tumesema hakujiwahi jiita mtume, na hii 17:3 inasema yeye ni mtume.
Yeah. So okay, now okay, sir.
So jicorrect hapo kwanza.
That is correct.
So tunafaa kukubaliana he is either one of two, either mtume ama Mungu, ama useme yeye ni both.
Ukisoma na Yeah, now that, yeah.
You have to take all one of those options.
Sasa that is why I'm
Chukua moja kwanza tujadili hiyo. Is he God completely or is he a messenger only, ama yeye ni both of them?
yeah. Exactly. That's why nilikuwa
Kubali moja kwanza tujadili hiyo. Imani yako nataka kujua.
that is why nimeanza na kwa context ya mtume ye mwenyewe, kwa sababu ukisoma Luke 1 verse 20 ukiendelea, nani ametumwa? Anaitwaje? Angel Gabriel ametumwa, right?
Unataka kunielewesha ukinifanya merry-go-round.
Ah, zi.
Kwanza let's get our fundamentals right, eh?
Eh?
Is he a messenger only?
Eh.
Is he God only? Or is he both of them?
Okay, now it's both. Yes, correct.
Okay, so he is both a messenger and both a God.
Yes.
Kwanza hiyo ina make sense kwako?
Correct.
Does it make sense that he is a messenger and also he is God?
Yeah. Yes, it makes sense. Yes. Yes.
In the context of a messenger and God, there should be two entities.
No.
The one sending the message and the one who is the messenger carrying the message from another deity.
Now I ask you a question.
It has to be two.
Now let me ask you a question.
Lakini umeniambia ni mtu mmoja. Make me understand how two entities zinaweza kuwa mtu mmoja.
Yes.
Yaani mtume na mtumwa, both of them are one person.
Yes. Yeah. Yeah.
How does that make sense?
Yeah. What is your profession?
I'm a data analyst.
Data analyst. So, as a data analyst, you can come here and start analyzing the data, right? Sindio? So, are you a data analyst or you are the person who is analyzing the data?
Come again?
You, for example, hata tutumie Sheikh. Sawa. Sheikh ni kama pastor kwa Quran, si ndio? Kwa Waislamu. Ama imam. Yeah, so tutumie imam.
Get to your point.
Yeah.
Tupoteze muda ama ni kurefreshia the question.
No. I get your point, bro. Sawa. Simuona tunaongea brain drain. So, kwa watu wazima. So wewe ni imam.
Okay.
At the same time, you are explaining to people what God says, right?
Yes, yes.
So you are explaining as an imam. You are giving the message.
Yes.
You are giving the message.
But we are already two, the Imam and there is God.
Yes, I know.
Jesus is standing in the position of the Imam and also he has a greater entity than him. There are two. Make me understand how those two became one.
Yes, I'm telling. Yeah. That's why I'm making you understand. Now you being there as imam, who has sent you?
Mimi kama mtume, kama imam.
Wewe kama imam.
Okay, I can be nilitumwa na physical person huyu sheikh in the context of As long as the congregation is concerned.
Eh? Uh-huh.
But if I'm talking about what is coming out of me and the guidance, that is a guidance from God.
Yes. Yes. Yes.
So there is me and there is God who is guiding me to say what I'm conveying to you.
Mm. Yes.
We are two, we are not one.
Yeah, yes, I know.
So,
So you're explaining yourself. You're saying unatupea information na hiyo information wewe ndio uko na hiyo information.
yes, yes, but yeah.
Right? So it is the same as Jesus. He is God having the information, sir, but he is a messenger conveying the information to you.
But how can he send himself?
Yeah.
Like, mi naweza jituma nikuwe mtumwa na nikuwe mtume at the same time.
Yes. Yes, wewe huwezi kwa sababu wewe uko limited. You see?
You see, Jesus is referring to us another entity. Wakujue wewe Mungu wa pekee.
Yes. Yes, correct. Yeah.
Pekee is an exceptional word.
Yes, of course.
Only. He has already removed himself from that paradigm of the word only.
Yes. Yes.
Ashajitoa kwa hiyo picha.
Yes.
After amesema that part of the sentence, kuna koma.
Mm.
And Jesus Christ whom you have sent.
Yeah.
Na Yesu ambaye umemtuma.
Yes, correct. Yes.
Huyu ambaye amemtuma ametuashiria kuna mwingine ambaye amemtuma yeye, who is the only true God.
Mm. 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 Yes.
Sasa akili yako unataka kuniambia huyu mwenye anajitoa kwa hiyo picha, unataka kumweka kwa hiyo picha akuwe na huyo.
Mm.
Like how?
No. First, nimekwambia we believe in Trinity, right?
Okay, about the Trinity, is there, wait, wait.
Chill, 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 chill. Let me answer the question. We believe in Trinity. We believe that we have God the Father, we have the Son, and we have the Holy Spirit. So, now, the Bible tells us that God created us in his own image and likeness. So, now, we as human beings, we are triune beings. So, unless you want to argue with that. We are triune. We have the body, we have the spirit, and we have the soul.
About the triune, is there any prophet before Jesus who either explicitly or implicitly preached about the Trinity?
Mm.
Ama preached the triune God before Jesus?
Yes, there is. Wengi.
Nitolee.
Wako wengi, wako wengi. Ni venye siwezi kuwa specific.
Hapana, hapana.
Siwezi jua exact verses.
There is no prophet prior to Jesus who has ever preached a triune God.
But
They all preached the same one God.
there is. There is. There is.
The Old Testament, Moses, the first commandment ilikuwa, O children of Israel, your Lord, the God is three, not three in.
One. One.
There is nowhere.
Okay, fanya hivi. Let's begin with the first verse of the Bible. Genesis 1, 1 and 2.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji.
So, according to that verse, it's talking about two entities. It's talking that God created, and then the world was without form. And the Spirit of God was hovering on the depth of water. So he's saying there is God and there is the Spirit of God. Right? We believe that the
Spirit is the Spirit of God, part of God, or a tool or something he possesses, like his mercy, like his love, like his part of the Bible even says that God is jealous, like his jealousy, like his
kind, giving.
grievance. You see, those are attributes that he has.
No. You see?
Wait, wait.
Okay.
You guys complain, I'm argue that God is love.
Yes.
Is love part of God or something that he possesses? Unafaa ku differentiate these two. I am not love, I'm a human being, but I possess love.
Uh-huh. Okay.
I'm a human being.
Mm.
I'm not merciful.
Mm.
I'm not mercy, but I possess mercifulness.
Yes. Yes.
So when you want to define God by calling him that he is a spirit, when you want to call God that you want to call him like he is a spirit, but in our frame as Muslims, I see you as someone who is limiting God.
Mm. Yeah. Yes.
You want to define God by your own terms, you see. There is solid, there is gas, there is liquid, and there is plasma state, and there is a spiritual state.
No.
All these five different states, zote ni creation of God.
Mm.
So we say as Muslims, God exists in a way that befits his majesty.
Yeah. Mm.
Wewe unataka kudefine God in these five states, all of them are part of his creation.
Mm. Mm. Mm.
God is above His creation.
Mm.
God is not a spirit.
True.
God is not plasma in state.
Mm.
God is not gaseous in state.
Mm.
God is not liquid in state.
Mm.
And God is not solid in state.
Now,
So mtu akikwambia sahi, mimi as a Muslim, if someone asks me what is God, what is God made of? The terms and the attributes that I will use are all limited
Yes. Mm.
in the creation of God.
Mm.
So the moment I'm trying to define that God is a substance that exists in a spirit, the word substance I'm using is already part of his creation.
Mm. Mm. Mm.
See, I will fall into a fallacy.
First of No.
The best way to describe God is God exists in a way that befits his majesty. He is above his creation.
Mm.
See?
That is shocking, but that is very true. God exists in the way that befits His majesty, okay?
If you say he is a spirit, spirit is part of his creation. You have already limited part.
No. You haven't limited that. God is God. So, now I will ask you, in which form does God exist?
Yes.
You will tell me in a way that befits His majesty.
In a way that befits his majesty. Because
What is that way? If I ask you what is that way that befits,
I can't comprehend because I'm limited in space and time.
that is the point. That is why in the Bible, God has shown himself to man how he is. Sasa, he has shown himself to man how he works. He has shown himself to man what he wants, why he wants, when he wants, and how he wants. So from the Bible, God has told us who he is. And one of the way in whom he is is that God is spirit. Because the spirit God can be anywhere and everywhere at the same time. That we are making God saying that he is spirit, it means that he has made himself unlimited. He is unlimited to anything. Okay? Now, I was telling you that we are triune beings. We are spirit being, we are in soul, and we are in body form. Now, from the Bible, this is from the studies of the Bible, not anywhere in our minds or either. So I'm using the Bible. So from the Bible, God says that he has created us in his own form and in his own likeness, image and likeness. So, no, chill, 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 chill.
Let's discuss that part. Maybe you misunderstood that.
No. You see, Majid, let me explain my point like the way I've allowed you to execute yours.
Tunataka,
All right? If we say every point we bring, we execute, hatuwezi maliza. Kwa sababu, yeah, no problem.
I will just want to interact on that point. I'm not repeating what you're saying.
Now let me finish first. Is that okay? Now, God, since God exists, since God created us in his own form and we exist in triune being, we also,
Nataka kuhoji hiyo mahali unasema he has created us in our own image. I want to engage you in that concept.
no problem. Yes, you will.
So,
Give me 2 minutes. You will. Sawa. Hata 1 minute ni sawa. So God also exists in a triune being. For example, I've read in the Quran a place where God says, Allah says that when a man sleeps, his soul is taken and then his body remains. And then if tomorrow he was supposed to reach the next day, if tomorrow he was supposed to reach the next day, the soul will come down, right? Sindio? But if he was not supposed to reach the next day, then God will remain with his soul, right? Now, from that specific ayah in the Quran, it means that a man is made first from that specific of two forms. There is the body which remains, and then there is a soul which is taken. So we by ourselves, we cannot reproduce ourselves. We cannot, siwezi kutoa sasa hii ni roho yangu, hii ni soul yangu, na huyu ni mwili yangu.
but for the concept of humans, the soul is not independent from the body.
But God can, okay? Chill, chill.
And the body is not independent.
No, it is.
They both need one another.
No. Because,
Kama soul ingekuwa fully dependent, mbona haina miguu yake?
yes.
Na kama body iko na fully dependent, mbona haiwezi simama after soul imelive? They both require one another.
This is why.
But the doctrine of the Trinity says the three persons in the Trinity are all of them equal, but different persons.
This,
And they are all independent from one another. Isn't that the doctrine?
No, they are dependent, not independent.
They are dependent or not?
They are dependent on one another.
They are dependent.
Yes, not independent. Dependent. So now, chill, chill.
Okay. Wait, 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 wait.
Let me, on that point of, you said, a soul cannot exist by himself.
If they are dependent,
Neither does a body can exist by himself. So now let me ask you a question.
From that verse in the Quran, I think it is 38, 40, something there. So when God, Allah, takes the soul of a man and leaves the body of that person, is the body there alive or dead? Is the soul alive or dead?
God is dead, the soul is alive.
Exactly. So the soul can be independent of itself. Sindio? The soul is dependent on himself. He can remain the way it is. Sawa? But the body cannot depend on himself. It requires the soul, right? That's why God himself, he's triune, but he's not a body. He was not created from the flesh. We were created from the ground. God is self-existent. He independently depends on himself. Sawa? So he can, anaweza kujitoa, anaweza sema, this is my soul, this is my spirit, and this is my body, quote and quote. But they are all spirit. And that's why the Bible says that when Jesus was dying on the cross, he gave up his spirit. Now the body died because Jesus said that he was being prepared. The body was prepared for the spirit to reign in.
Okay. We have taken time about now that part of the doctrine of the Trinity. Let's come back to now the salvation of Jesus.
Yes.
If, for instance, I will take a hypothetical situation.
Yes.
God forbid, I raped a lady. Okay?
Sir, God forbid, yes.
So, according to, kwanza let me make it clear, my God is a just God.
Very just, yes.
His justice is not limited to his love, and his love is not limited to his justice.
Yes. Yes.
God can be 100% loving, at the same time his love doesn't influence his justice, as I sense from your side.
Yes. Yes.
But let me not go to that direction.
Yes. Yeah, that is true. Yes.
So my God, if I, there are two types of sin.
Okay.
The sin that I commit between me and my Lord, and there is a sin that I commit between me and a fellow human being.
Okay. Yes. Yes.
The one that I do, the one that I transgress, ile mi navuka mipaka, hiyo sasa niko na aya ya Quran nasema, ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah.
Yes.
All my servant who has transgressed against himself, do not despair on the mercy of your Lord. Hiyo ni ile dhambi mimi nimefanya, things that are hurting me personally, if I drink, if I smoke, if I do anything that harms me directly.
Yes.
Hiyo niko na hope ya kuulizia Mungu repentance, nimwambie God forgive me na nisamehewe.
Yes.
But if I kill someone or if I hurt someone or if I slap someone, there's no way I can go directly to God and ask for forgiveness.
Mm. Mm.
I have to clear my relationship with that person.
Okay.
See, I have to ask for forgiveness. I have to reconcile with that person.
Yes.
So, according to me, sin is categorized into two. Ile mimi nafanya na Mungu katikati yetu na ile sasa namfanyia mwenzangu.
Huh?
So, your doctrine says, if whoever believes in the death and the resurrection of Jesus has attained salvation.
Yes. Yes. Yes.
Sin zake zote zimekufiwa.
Yes, correct.
My God says, mimi huyo, leo nikikufa na huyo msichana nimemrape na bado amesema hata ni forgive.
Yes. Yes.
God will be just enough siku ya kiyama sasa nikitokezea, portion of my good deeds zitachukuliwa, huyo mtu apewe.
Mm. Yes.
If she akikataa kwamba kunisamehe akiwa hii dunia.
Okay.
You see, ako na haki ya kunisamehe na ako na haki ya kukataa kunisamehe.
Okay.
God is just. Hata amempea huyu mwenye amerepiwa, haforsiwi she is not forced to forgive me. Amepewa two choices. If you forgive him, it is better for you.
Okay.
Na usipomforgive, pia mimi nitakupea huko mbele. So suppose amekataa kuniforgive, mimi nangoje siku ya kiyama, portion of my good deeds zichukuliwe, apewe, so that final, final justice itendeke, the ultimate justice itendeke.
Mm. Yes. Okay.
But as for your case,
Yes.
kazi ni kuamini tu Jesus amekufia dhambi, dhambi yako sasa imeisha hivyo. Sasa siku ya nikirape msichana sahi, what will be the justice of this lady now as a Christian who has believed the death and the resurrection of Jesus?
Yeah.
Na nimepata hivyo salvation, uzima wa milele nimepata hivyo. Na I'm hurting somebody's daughter, hajataki kuniforgive.
Mm-hmm. Yes.
Unaona, ako na uchungu.
Yeah.
Huyo justice yake itatokea wapi? If your God is truly a just God.
Now, okay, now first
Haki ya huyu msichana inaenda wapi?
of all, msomaji, naomba usome James 2:10.
Sijui kama mnanipata Waislamu.
Yakobo James bro.
Saidi si mtu wa kuamini ya kwamba atakuja hapa kwa madhara, Si mimi niko.
Yakobo 2:10.
Si mtu wa kupitia tu.
Yakobo 2:10. Swali yako unauliza,
Inasema, maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote, ila akijikwaa katika neno moja, amekosa juu ya yote.
So from the Bible, if you break one commandment, if you break one law, you have broken all. If you break one, you have broken all. So there are 10 commandments of God. The first four is about man to God. The last six is about man to man. Now, for example, the Bible says you will not worship any other god other than me.
Kama kijana atakupatia hiyo za mkokoteni
Sindio? That is the first commandment.
Sasa
I'm a second. So if you worship another god, if you worship another god, you've broken the law.
ukisema mimi hata nimekuwa mapema na amenipatia maisha.
But there is also another commandment that says, do not steal. Now, you cannot steal from God, you can steal from men. If it say, if you steal from a person, you've also broken the whole commandment. That's all. So, from the Bible, there is no sin that is lesser or that that is higher. If you break the law, one, you've broken all.
That's a blanket coverage.
No,
Kuchapa mtu slap na kuua mtu. Those sins have different weight. Ziko na uzito tofauti. Nikikuchapa kofi na niue huyu, you can't tell me these are dhambi moja ama ziko na uzito moja. Hapana.
No, now,
Ule mwenye amechapwa kofi dhambi yake ni nyepesi kuliko mwenye ameuliwa.
Now
That's a just God.
that is from what you are saying. But from what the Bible says, for example, Jesus said, you've heard that you shall not be covetous with a woman, right? But now I tell you, if you look at a woman lustfully, you have sinned. Si ndio? Sasa Biblia inasema usizini. Lakini sheria inasema usizini. Lakini Yesu anasema saizi si kuzini tu, si hiyo kitendo, it's not the act of sex. It is the act of seeing that woman and imagining you having sex with him, with her. Sasa, so God does not look at what you have done. He looks at the intention of why you have done it. Sawa sawa. So naweza kuanga chill, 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 Abdi, kindly 30 seconds.
So coming back to the hypothetical situation. But if you're not answering my question, why should I bear patience?
I'm answering your questions. The problem is that you are not.
The question was, wait, the question ushasahau na ulikuwa unataka kuexplain nini?
What was the question? No.
Wait.
Najua swali zote, wewe ndio unanikatiza.
Unajua sasa swali ni umerape huyu msichana.
Umeuliza hivi, umeuliza hivi. Umerape mtu. So huyu msichana amekataa kukusamea. Sawa?
What will be her ultimate justice now?
What will be her ultimate?
Justice.
That is what I'm telling you. That is why I was trying to answer, but you interjected and you talk about the law of sinning against God and sinning against man.
Hiyo nilikuwa nataka kuclear my part of a faith.
Yes, and I was,
Nikwambie sasa, I'm trying to compare mine with yours.
yes,
Nimekutolea yangu kwamba nikikosea Mungu leo, mimi na Mungu niko na msamaha, niko na chance ya msamaha. But nikikosea mtu, mwanadamu wa kawaida, lazima ni reconcile, nikubaliane na huyo mtu.
Yes.
Na bado ako na haki ya kunikubalia msamaha na ako na haki ya kukataa. Akinisamehe ni venye nilikuwa nataka. Akikosa kunisamehe itadidaktiwa, itakatwa kutoka matendo mazuri yangu siku ya kiyama. Atapewa portion ya uzuri wangu, ndo sasa apate his final justice.
Okay.
Hiyo ilikuwa imani yangu na nime clear.
Hiyo ni yako. Yeah.
Nime step to your faith now.
Yes.
Your faith inasema mtu mwenye anapata uzima wa milele lazima aamini Yesu Kristo, ufufuko na kifo yake.
Yes. Yes. Yes.
Huyo sasa asipofanya matendo mabaya, huyo sasa kulingana na wewe ni direct to heaven. But in case akirape msichana na huyo msichana ako na haki ya kusamehe na kutosamehe ama hana, ama lazima amsamehe?
Oh, so from the Bible, the Bible says we have been given the Spirit of God. And the Spirit of God is forgiving. So if that person ameokoka, for sure, kama ameokoka, for sure, atakusamea.
Because that is the will of God.
Okay, kama ameokoka atanisamehe.
Yes, correct.
Anaweza kuwa ameokoka na bado akose kunisamehe.
Yeah, anaweza kosa kusamea.
Sasa akikosa kunisamehe atapata justice yake lini?
Sasa No, sasa yeye akikosa kukusamea na wewe umeomba msamaha. The problem is not on what I have done to you. The problem Chill, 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 chill.
It is you have raped someone. Ati the problem is not what I have done to you.
Chill, chill.
Huyu mtu ako na haki, umemrape.
Let me speak. You have raped a guy.
Yes.
Si ndio? Which is a very bad act, by the way.
Yes.
Kwa hao marapist mwache hiyo ujinga. Sasa, so you've raped this lady.
Aye.
This lady has a right to be in pain. Sasa, hiyo ni ya kwanza. Ya pili,
The pain is not even a right. The pain is a response, a neurological response.
yes, and that pain
What the right she has is either to forgive you or not to forgive you, and not right to pain.
Now, if he forgives you, it means she has let. If she forgives you, it means she has let go of the pain. Okay? If she does not forgive you, it means she's holding on to the pain. Sawa? Kwa sababu kwa Mungu hasira za binadamu hazileti uzuri wa Mungu. Sawa? Kwa hivyo ukirape msichana saizi, huyo msichana akose kukusamea, inamaanisha yeye bado ako na grudge. He's holding on the pain.
Yes, hiyo grudge ako na haki kuwa nayo, si kitu mbaya ananifanyia.
Sawa?
Mimi ndo nimemfanyia kitu mbaya before.
Sasa Mungu anasema
Hiyo grudge na uchungu ako nayo is justifiable, si makosa.
Very justifiable.
Yes.
That's why Mungu anasema, anaambia huyo msichana, vengeance, let it go, it belongs to me. Mungu ndio analipa kisasi ya wanyonge.
So basically she is being gaslighted to forgive me as the rapist na wapate uzima wa milele.
Now, let me ask you a question. Let me ask you a question.
Kidogo tu.
Haina ngori.
Mwalimu, umefundisha sana na kuna wengine wako hapa. Hebu mpatie huyo mwenye shati nyeupe. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Iwe nawe pia.
Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Mimi naitwa Joshua.
Naam. Uko na swali ya kuuliza? Kwa sababu hao wamechukua muda mwingi sana.
Niko na swali lakini pia walikuwa wanafundisha vizuri pia kama umenipea chance sawa.
Ndiyo, atarudi tu.
Sawa, haina shida.
Pia wewe upate kidogo swali moja, kisha tuende kwa huyu mwingine, kisha tutarudi kwake inshallah.
Sawa, haina shida.
Uko na swali?
Niko na swali.
Haya, uliza.
Hata si moja, niko na mbili lakini moja nataka.
Uliza moja kwanza, watu ni wengi na time hakuna.
Sawa. Sawa, nimekubali. Wacha nisomee Yeremia 31:31 msomaji, alafu niulize swali yangu.
Haya, nisomee kitabu cha Yeremia 31:31.
31:31.
Naam,
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana, nitakapokufanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana.
naam, teremka. Naam, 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 twende. Naam, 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 naam,
Mwalimu, katika hiyo aya ya Biblia tunaona Mungu anafanya agano jipya na nyumba ya Israeli, na hapo mbele alikuwa amefanya agano mingi na mababa zao.
naam, naam.
So nataka uniambie, kuna
Mungu anafanya na mababa zao
Mungu alifanya agano, si amesema
na mababa zao.
mababa wa nyumba ya Israeli alikuwa amefanya na mababa zao kama Abrahamu.
Haya, swali nimesoma andiko, andiko ni ya kwako.
So unajua hii ni mpya, eh. Sasa nataka kukuuliza swali.
Ulisema uko na swali, uliza swali.
Swali yangu ni Mungu alifanya agano na Abrahamu, akafanya agano na Yakobo.
Naam,
Sasa nataka unionyeshe agano moja Mungu alifanya na Mtume Muhammad.
agano moja,
Eh,
Mtume Muhammad.
kweli.
Wapi, kwa Qur'ani ama kwa Biblia?
Kwa Biblia hawezi fanya, mimi nataka kwa Korani. Agano moja Mungu alifanya na Mtume Muhammad kwa kitabu chake.
Agano moja, si ya kuteremsha utume.
Eh. Sasa nataka unionyeshe kwa maandiko alifanya nayo hivi hivi.
Mpatie Qur'ani, nisomee 21:107 108.
Eh, kweli.
Inasoma baada audhu billahi minash shaitani rajim.
Naam.
21.
Hakuna hapo swali. Hiyo ni mtego anatega. Kwani Mungu alikuwa anafanya agano ama alikuwa anatuma?
Anachagua tena anachagua. Mungu si kazi yake ya kufanya kukaa chini kama sisi wanadamu. Mungu anaamurisha tena anachagua. Akichagua wewe Muhammadi, enda kwa watu, akatumwa hivyo. Nisome mwalimu 107 na mchuzi yake.
107 21 107 inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, nasi hatukukutuma
Naam, twende nasi. Mwenyezi Mungu anawakilisha kwa ukubwa yake, nasi hatukukutuma, hatukukuleta Nabii Muhammadi ila uwe mpe.
hatukukuleta ila uwe rehma, rehma.
Agano ndio hiyo.
Mwalimu,
Alitumwa Mtume Muhammadi akuje kwa ulimwengu akuwe rehma. Hata Yesu mwenyewe ukisoma kwa Biblia anasema anataka rehma, yani anataka Muhammadi, na kweli Yesu atarudi kwa ummatu Muhammadi sallallahu alaihi wasallam.
mwalimu, sibishani mwalimu, na wala siende vibaya.
Hakuna swali lingine hapo, na mimi nimekujibu straight and
Wewe ndio unanipeleka vibaya. Kitu ya kwanza, sijasema Mtume Muhammad hakutumwa na Mungu. Hiyo si swali yangu.
ulisema agano.
Ndio alitumwa, kuna agreement. Wacha nisome.
Kwani kutumwa ni nini? Si ni agano? Ameamurisha.
Kuna ile agreement. Mungu alifanya agreement na Abrahamu.
Hakuna kwa Qur'ani, hakuna mambo ya agreement na watu
Akamwambia, so Mungu hakufanya agano na mtume kwa Korani, so hakuna.
hapo. Yeremia alifanya na nani?
Sasa ndio nataka tusome turudie ndio upate sasa. Tusibishane. Inasema mwalimu, wacha nisome sasa.
Tulia, hiyo si swali.
Ni swali mwalimu, si eti
Hujauliza swali. Nimekujibu ama sijakujibu?
bado hujanijibu.
Umeuliza mtume nani?
Unaenda kwa mtume. Na sasa unajua Muhammad ni
Simesoma Qur'ani, ulisema si Biblia, niende kwa Qur'ani.
so sawa, ili nikuulize vizuri, kuna makubaliano Mungu walifanya na Muhammad ndio akamtuma.
Simetoa andiko.
Hivyo sasa kuna sasa hiyo ndio agreement.
Makubaliano kivipi? Kukaa kwa kiti kama wewe vile tumekaa hivi, kukubalianaje?
Agreement ni kukubaliana sasa.
Unajua hujaelewesha
Kuna agreement. Agreement kuna zile characteristics lazima ikuwe nazo. Unaona mwalimu, Mtume Muhammad kutumwa, kitu ya kwanza lazima alichaguliwa na Mungu. Ndio Mungu amtume.
swali yako.
So nimeuliza, si maoni, wacha msomaji arudie hiyo andiko ndio unione sasa ni kutuma ama hiyo ni si kujenga.
Hiyo ni maoni. Swali yako sasa, hiyo si swali. Hiyo ulikuwa unajenga swali yako, ukauliza nini?
Nimeuliza,
Hebu rudia swali yako.
sawa, hebu niambie agreement moja ama covenant moja Mungu alifanya na Mtume Muhammad.
Naam. Naam. Hakuna, hakuna.
Hivyo hakuna. Sawa. Hivyo sasa ndio rahisi hivyo mwalimu, si ati niko baya.
Haya, swali lingine.
Sawa, nataka nisomee Quran 593 tafsiri.
Unaamini hiyo Qur'ani? Before isome, unaamini?
Mimi najifunza mwalimu.
Unaamini Qur'ani?
Nifundishe niamini kweli kabisa. Na tuko hapa kufundishana.
Tukufundishe, tukufundishe.
Ndio niulize, unielimishe bali
Hauna swali, huwezi uliza swali direct bila kupitia kujenga.
kujenga sasa. Hiyo sasa ndio nataka.
Mimi sitaki kujenga, nataka swali on direct.
So hiyo swali sasa direct unijibu direct. Ndio hiyo kunichenga sasa. Hivyo sasa sasa wacha asome basi alafu
Sitaki ujenge. Hapa hatujakuja kujenga jenga. Uliza swali, uko na swali ama huna?
niko nayo, wacha niulize.
Uliza swali.
Sawa, wacha asome.
Asome nini? Hiyo mambo ni ya kujenga, sitaki kujenga. Uliza swali yako tukujibu.
So sawa mwalimu, tuende vizuri. Kwa akili yangu nikuulize swali ama kwa maandiko? Tuende vizuri kwa maandiko, si ni kweli?
Mimi nataka swali. Inaonekana hauna swali. Hebu mpatie mwingine, mpatie huyo mwisho.
Niko na swali kwa maandiko. Sawa sawa, haina shida.
Unajua mimi najua mtu mwenye ako na swali ama hana.
Niko na swali kwa haya.
Sitaki kujenga.
Sawa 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 sawa.
Simekataza, mpatie kipaza sauti huyo mwingine. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe juu yako.
Iwe pia nawe.
Ongea kwa sauti, wewe ni mwanaume.
Iwe pia nawe.
Naam. Kwa majina mimi naitwa Hassan. Je, wewe?
Naitwa Nelson Ogada.
Elson Ogada.
Ogada. Ndio.
Mimi ni Muislamu. Je, wewe?
Mimi naamini Mungu. Mimi ni Kristo.
Wewe dini gani? Unashiriki dini gani?
Kristo.
Ukristo.
Ndio.
Ukristo ni dini.
Sasa mimi nataka kwenda direct ile kitu nilikuwa nataka kusema, na naomba kwa heshima nipatie dakika 2.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu ama unataka kujenga?
Nilikuwa na kitu nilikuwa nataka, naomba niongezee kwa nilikuwa nataka kuuliza na huyu.
Hiyo ni kujenga. Unajua watu wa Isili wanapenda kujenga.
Ngoja.
Wakristo wote wenye wanakuja kukaa hapa, huyu ukimpatia maiki anajenga swali.
Ngoja,
Mbona mnajenga? Msiulize tu direct.
nilikuwa nimeomba.
Na sisi tumekuwa hapa tunawasikiza. Kama huyu, unaona huyu anaulizanga swali on direct.
Na anajibiwa. Haya, jenga.
Nilikuwa naomba kumpa huyu ndugu yangu jibu.
Usimpatie.
Wacha nataka kutoa comment.
Ngoja kidogo, amekaa, ngoja akuje hapa ndio utampatia.
Nataka haya.
Uliza swali yako, usipoteze time.
Wacha nipe hawa jibu. Wacha nipatie Wakristo wenzangu jibu. Sikiza.
Nimekuuliza nini?
Naomba nipe hawa jibu.
Tunaona sasa umeanza kupotesha time.
Usikize kwanza.
Hebu rudisha kibao za sauti.
Mbona hutaki kusikiza?
Hauna swali.
Mbona hutaki kusikiza? Nilikuwa nataka kusema
Umekuja kuhubiri ama kuuliza swali?
huyu alikuwa anasema Mungu ni watatu.
Mimi siko huko.
Wewe
Wacha seme,
ulikuwa unahubiri.
tutamfundisha si...
Mimi nilikuwa nataka kukuonyesha kwa maandiko ya kwamba mbona hamtaki nizungumze?
Ndugu yangu, mwalimu, uliza swali yako, tunataka swali. Wacha kukukwepa kukuuliza wengine. Sisi tuko hapa na wanajua huyu si mtu wa saa hii, huyu anakujanga kila siku, huyu mtu si wa saa hii, lakini tunawaelewa.
Kwa sababu mimi
Wakiuliza sisi tuko ready kuwajibu.
sielewi, hamunielewi, wacha tu niende kwa amani.
Hauna swali. Mimi nilikuona kitambo, hauna swali. Haya, mpatie huyo wa mwisho, mkongomani huyu. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Amina.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu ama umekuja kujenga swali?
Sasa wewe uniache niulize swali.
Auliza.
Uniulize swali.
Uko free kwa kuuliza.
Ndio. Unajua?
Ngoja kidogo kidogo tu, utanipatia dakika 2 niongee na Uislamu, kisha utauliza swali yako, sawa?
Okay. Hakuna shida.
Uislamu jana muhadhara itakuwa, lakini leo iko na hizi vyombo zinasafirisha kuenda kwa store na kutoa. Tunataka usafirishaji wa vyombo hii kurudi kwa store na kukuja kesho inshallah biiznillah karimu. Nafikiri walimu watakuwa kesho kwa sababu Anwari ako na shughuli shughuli, lakini tunaomba Uislamu msapoti kazi hii. Kuna walimu hapa wanahitaji fare, wanahitaji kitu fare ya kutoka nyumbani kwao kesho kukuja katika hapa. Tunaomba takriban 4,000 kwa ajili ya maandalizi ya dawa. Mko tayari inshallah Uislamu? Kwa sababu sisi si wenyeji wa hapa, sisi tunazurura vijijini huko Mukuru kwa Njenga, wapi wapi. Ukiangalia katika YouTube waandike Daawa One Street Association, utaona kazi inafanyika huko vijijini. Sisi tunaenda huko slums kufanya dawa, kuwatangazia Uislamu, kwa sababu kuna watu huko hawajui Uislamu, hawajui Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tunaenda kuwahubiria ili wengine wabaki hapa waweze kuendelea kuwafundisha watu wenye wanakuja Isili kununua kufanya biashara, wapate dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, waweze kujua jina ya Mwenyezi Mungu, njia ya Mwenyezi Mungu ya haki. Uislamu tunaomba, nani wa kwanza ambaye atasimama na sisi? Mwenyezi Mungu ameshateremsha aya katika suratu Muhammad. Allah anasema intansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum. Allah ameshatuahidia ambaye atanusuru ambao walioamini, ambao wanakisikia Mwenyezi Mungu akitajwa wanasikia uchungu wa kazi ya Allah. Vile Mwenyezi Mungu anatusia watu wanakufuru kwa kusema Mwenyezi Mungu ni zaidi ya mmoja, na hali Mwenyezi Mungu ni mmoja tu. Qur'an imeshakamilisha. Ndugu zangu Islam, ni nani wa kwanza ambaye atatoa kuni shilingi inshallah kwa ajili ya Allah? Tunataka 4,000 tu kwa ajili ya maandalizi ya kazi ya da'wa inshallah. Nani wa kwanza inshallah atasimama na kazi ya da'wa inshallah, kupromote ili vyombo virudi kwa store na walimu wapate nauli inshallah, biiznillah karimu inshallah. Nani wa kwanza inshallah kwa 1,000 inshallah kwa ajili ya Allah inshallah. Uislamu, nani wa kwanza kumkopesha Allah kwa ajili ya kutangaza dini ya Allah, Uislamu iendelee kutangazwa? Nani wa kwanza? Haya, 500 kwa shilingi 500. Nani atatukopesha kwa ajili ya Allah? 500 Uislamu. Haya, 200, 200, 200 kwa ajili ya Allah. Uislamu.
Ama hakuna? 200. Haya, tumepata. Ukikuwa na 100, 200 tupatie inshallah, tusaidie inshallah kwa ajili ya Allah. Nani mwingine inshallah akona mchango yake kwa ajili ya kuwezesha dini ya Allah? Nani mwingine? Nani mwingine inshallah Uislamu? Namba yako nani? 07 0720 27 0 06 04, 0720 27 06 04, 0720 27 06 04. Kama uko na chochote saidia kazi hii ya da'wa ili tuweze kuendelea inshallah. Hebu mpatie kipaza sauti. Haya, uliza swali yako.
Swali yangu mimi tutakuwa direct na ningependa jibu kuwe na yote hivyo.
Kwa sababu muda ndio hiyo. Naam. Uliza.
Kwenye Biblia mwalimu, Biblia inasema Mungu afanye chochote kabla ya kuisema ile kitu anatafuta kufanya kwa mitume wake.
Naam. Naam.
Sijui kama ananielewa.
Naam.
Sasa mimi ningependa, sababu mitume wote kwenye Bible kabla waje, Mungu alikuwa anasema kabla hata hawajazaliwa.
Naam. Naam.
Na kama Yesu, mimi hapa ninamweka Yesu kama mtume. Yesu kabla hajazaliwa, wale wa mitume walimtangulia Yesu, walisema kama kuna siku ndani mkombozi atakuja, atakuwa hivi, atakuwa hivi, atakuwa hivi, na huyo walimsemezea Yesu.
Naam. Naam.
Sasa mimi ningependa, sababu ndani ya Qur'ani Isa mnamjua. Sasa ningependa kwenye Bible unitolee hata nani moja, somo moja ile inamtaja Muhammad kama atakuja, sababu kama ni nabii atakuja, inapaswa kwenye Bible, kama ni nabii wa Mungu inatakiwa kwenye Bible atangaziwe kabla hajakuja.
Naam. Naam.
Hivi una andiko ambayo kwenye Bible ilimtangaza Muhammad? Sijui kama unaelewa swali.
Hiyo iko. Naam, utabiri. Unataka basi patie kipaza sauti.
Utabiri wa Muhammad.
Ndio hiyo. Nisomee Isaya 21:13. Isaya 21:13 haraka haraka na mjibu tu. Hiyo ni Agano ya Kale na Agano Jipya.
Isaya
Tunamuonyesha utabiri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza utabiri ikitajwa hahitaji jina, lakini inataja sehemu yenye atatokea na atakuja vipi na atatawala kivipi. Utabiri wa Mtume Muhammad ndio hiyo 21:13 Isaya,
21:13.
kwa Agano la Kale na Agano Jipya tutamtolea pia. Naam, Ufunuo.
Ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya mwito wa Arabuni mtalala, enyi misafara ya Wadedani.
Naam, ndani ya mwito wa Arabuni tutalala, enyi misafara. Saa hii watu wametoka hapa, wametoka dunia mzima, wameenda Makka. Hii ni mwezi ya Dhulhijja, wameenda kuishi. Watu wote duniani wamemwagika wapi? Makka. Saa hii wanalala, wanafanya harakati za Nabii Ibrahimu. Mpatie kipaza sauti. Utabiri juu,
Hapo sijaelewa kitu. Sijaelewa kitu. Unaweza kurudia?
huwezi elewa.
Kwa focus.
Rudia, rudia.
Ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo, mpe kipaza sauti. Ufunuo ni nini?
Ufunuo si revelation.
Wapi?
Warabuni.
Warabuni ni wapi?
Warabuni ni wapi? Hii ufunuo wa nchi nyingi kwenye Bible kuna ufunuo wa
Hiyo ni Biblia. Si umesema kutolea utabiri.
utabiri wa Muhammad. Mimi sisemi utabiri wa Arabia.
Muhammad. Tunaenda taratibu.
Sijasema hivyo mimi.
Tunaenda taratibu.
Ndio.
Uko na andiko kwa Agano la Kale linasema Yesu akatabiri kwa jina.
Ndio.
Kwa Agano la Kale Jina Yesu.
Utabiri wa Yesu ni mwingi sana, yaani maandiko ni mingi.
Itabiri jina.
Mimi sisemi jina. Tuache mbele jina, tuache jina, tusiende kwa jina. Mimi napenda unataja Uarabuni. Uarabuni sio haina na maana moja na Muhammad.
Uarabuni, Ufunuo, ngoja kwanza. Ufunuo Uarabuni maana yake ni nini?
Uarabuni, ufunuo wa Uarabuni
Inakuja wapi?
kwa Waarabu ndio.
Kwa Waarabu. Na mtume mgani alitokea Uarabuni asipokuwa Nabii Muhammad?
Hapa hawajasema mambo ya mtume, tusichanganye vitu. Ningependa twende tu, unieleweshe, unieleweshe, unieleweshe.
Sasa sinakuelewesha na kuuliza brother, mimi sitakangi kubishana. Nauliza on direct. Na kuuliza ufunuo, ukasema ni revelation, si ndio?
Ndio.
Ufunuo imefunuliwa wapi?
Uarabuni.
Nani anafunuliwa Uarabuni?
Nani anafunuliwa? Si ndio swali, nani anafunuliwa? Huu ni utabiri wa nani?
Si ni Mtume Muhammad.
Hapana, hapana, hiyo nasema
Hebu rudia, mpatie kipaza sauti, rudia.
Ufunuo juu ya Arabuni,
Ufunuo, endelea.
ndani ya msitu wa Arabuni mtalala, enyi msafara
Ndani ya msitu ya Arabuni mtalala, na enyi msafara.
ya Wadedani.
Pia nisomee andiko Kumbukumbu ya Torati 12:5. Tumuonyesha hata na huyo ni Isaya, Isaya alitabiri ufunuo juu ya Arabuni. Twende kwa Musa. Musa naye anasema nini?
Kumbukumbu
Ya Torati 12:5.
12:5
5-6.
inasema,
Twende.
lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu
Lakini Musa anatabiri penye Mwenyezi Mungu atachagua. Twende.
katika kabila zenu zote,
Katika kabila zenu zote ataweka, twende, maana na makao ya Mwenyezi Mungu.
apaweke jina lake, jina lake, maana ni makao yake, makao yake.
Twende.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Na tutaelekeza, na Uislamu wanaelekeza wapi?
nyuso zetu huko, huko
Huko wapi?
Arabuni.
Sasa mpate kipaza sauti. Tunataka utabiri
hapo kwanza hawajaonesha. Mimi ningependa nikusomee, niwasome andiko.
haya. Mimi nakuuliza swali, mimi sitaki ubishi.
Ningependa kusoma andiko.
Nakuuliza wewe andiko.
Wewe ndio unaleta ubishi sasa.
Nakuuliza wewe kitu kidogo.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo yenye aya mbili nimetoa.
ndio.
Nimetoa Isaya 21:13, ukasema ukabishi.
Sijabisha sababu au tafsiri kufuatana na context ya hiyo andiko.
Kwani Uarabuni nani ametokea?
Hawajasema mtu ametokea huko kwenye hiyo andiko.
Si ndio hii katika Agano ya Jipya? Msomee nini? Waefeso 1:13-14.
Waefeso ngapi?
Paulo mwenyewe mwanafunzi wao mwenye aliandika Biblia anasema nini? Tumsikize.
Waefeso ngapi?
Waefeso 1:13-14.
1:13-14. Nyinyi pia katika huyo
Nyinyi katika pia huyo
mumekwisha kulisikia neno la kweli,
tumesikia neno la kweli katika huyo,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema ya wokovu wenu,
tena mumekwisha kulisikia tena mumekwisha kumwamini yeye
tena tumemwamini Nabii Muhammad
na kutiwa muhuri na roho ya yule, na roho
na kumtia
muhuri
muhuri na roho wa ahadi,
wa ahadi aliye mtakatifu, ndiye aliye Arabuni.
na ndiye nani huyo? Utabiri taji jina. Mnabisha, mkinipatia jina Yesu utabiri katika Agano la Kale, nitaje Yesu, hakuna.
Unajua nani mwalimu?
Nimekutolea andiko ni kwangu, ngoja nifafanue.
Mwalimu, kwa heshima, kwa heshima, kwa heshima kubwa, singependa tubishane.
Subiri kidogo, subiri kidogo, nyamaza kidogo, nifafanue andiko. Ufunuo imekuja wapi? Arabuni. Umesikia andiko? Ufunuo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu hakutoka Yerusalemu. Hakuna nabii yoyote ambao wametokea Yerusalemu walikubaliwa watoke nje outside, hakuna.
Kama iko nitajie mmoja, kama Musa alitoka Israeli akaenda sehemu nyingine akaenda kuhubiri Torati. Hakuna. Ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipatiwa utumwe katika dunia mzima, na ako na wanafunzi katika ulimwengu mzima, na wanafunzi wa Muhammad ni wengi kuliko manabii wengine wote. Hata mpaka Afrika kuna wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walitokea. Umenielewa?
Yaani mimi nakuacha tu ongee, sababu haujajibu swali. Unaenda huku, unaenda huku, unatafuta tafuta.
Wewe ulikuwa unataka kijibu aje?
Mimi nataka unijibu swali mkuheshimu context ya andiko.
Ulikuwa unataka utabiri katika Biblia. Nisikize tafadhali, nisikize mimi. Ulikuwa unataka utabiri katika, nisikize.
Lakini utabiri unashindwa kuleta. Kama kuna mtu atakayenipa utabiri, unaweza ukampatia hata megaphone.
Wewe unataka utabiri gani? Ni utabiri nimekupatia.
Utabiri wa Muhammad kwenye Bible kama utabiri wa Yesu kwenye Bible inaonyesha kama bikira atafanya nini?
Haya, utabiri wa
Atapata ujauzito.
naam.
Ukisikia bikira atapata ujauzito, mnaelewa mara moja kama hapa wanamwongelea nani?
Naam.
Yesu. Unajua? Sasa wewe
Haya, nipatie utabiri wa Musa katika Biblia.
utabiri wa nani?
Musa.
Utabiri wa Musa
Biblia.
kwenye Biblia ipo. Chunga nikupe.
Nipatie.
Subiri nikupe taratibu tu, taratibu.
Sipatie isome.
Si
Patieni isomwe.
nakupa.
Toa. Tunaenda kuswali, toa. Sasa tumeenda Google. Hebu mpatie huyu. Mpatie kipaza sauti huyu mwingine. Mpatie. Amani ya Mungu iwe juu yako.
Iwe pia nayo.
Nikumbushe jina.
Ivan.
Evans.
Yeah.
Mimi nakuelewa kabisa.
Yeah.
Wewe unakuanga mpole, ukiulizwa swali unapatiana cash.
Yes.
Ukweli ya morongo?
Ukweli.
Na tujawahi kosana kwenda mbio mbio, taratibu.
Eh. Yeah. Yes.
Ni vile time imeisha. Uislamu tunaomba kama uko na sadaka yoyote. Tumemaliza.